Meneja wa uchaguzi katika kaunti ya Siaya, Catherine Bulinda, amebaini kwamba tume ya IEBC inaendelea kujiandaa vilivyo kwa ajili ya uchaguzi wa Jumanne. Siaya ambayo ina maeneo bunge 6, wadi 30 na vituo 1036 vya kupigia kura, kituo kimoja cha kupigia kura kikiwa gereza, imepokea vifaa vyote vya kupigia kura isipokuwa karatasi za kupigia kura ambazo zinatarajiwa kusambazwa kufikia Jumatatu jioni. Bulinda alizungumza na wanahabari mjini Siaya alikoelezea hofu ya bajeti duni ya kusambaza vifaa vya kura, huku akielezea matumaini kwamba mambo yatakuwa shwari, huku akiwahakikishia wakazi na wapiga kura kwa ujumla usalama wa kutosha. Kaunti ya Siaya ina zaidi ya wapiga kura 500,000.
From yesterday, we started receiving the strategic materials. The strategic materials range from the KIMS and the ballot papers. So the KIMS were received the other day. There was diagnostic done on them by the county ICT to ensure they are okay. Then he has been distributing from yesterday. Today he's finalizing with GEM and Alego. So every polling station will have the enough KIMS, and there'll be 6 in every ward standby for anything. But all of them, we are hoping and trusting that there'll be no hitch in them. Then the ballot papers, they came from Nairobi yesterday, and those ones are received directly by the RO. Nobody else receives them. So they went directly to the constituencies. And by yesterday, by 2, we had received all the ballot papers except the president. The president's ballot papers have not been brought. And in a game, we registered somebody later because of the court cases. So they have not brought MNA. No, sorry, not MNA, MCA ballot paper. So the MCA ballot papers and presidential will come later. And MCA is because of the hitch of registering a candidate late. So that's why they'll bring them later.